Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapo, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakimaliza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwabanjua mabao 5-1 timu ya Alliance FC. Kama unavyoona wachezaji wa Simba kwa pamoja na benchi la ufundi wakijipanga mstari wakishangilia kombe lao, ubingwa wao waliopata msimu huu, na mashabiki wao kama unavyoona kule wanapita jukwaa kwa jukwaa, wakiwa na taji lao ambalo wamelitoa msimu huu. Namuona nahodha Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akilishika juu juu kombe lile, wakizunguka zunguka katika maeneo tofauti tofauti ya uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam, huku wakisindikizwa na burudani safi kutoka kwa msanii wa kizazi kipya hapa nchini Tunda Man, ambaye ni shabiki nambari 1 wa klabu hiyo. Kama unavyoona kule wanatembea taratibu taratibu kwa madaha. Ubingwa huo, la ubingwa ndio hiyo. Taratibu kwa madaha, taratibu kabisa. Mdogo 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 mdogo, furaha imetanda katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, mashabiki wakipiga picha, wakisherekea, wakishangilia ubingwa huo. Kwa kweli inaonyesha ni umoja na mshikamano kwenye klabu hii ambayo imechukua ubingwa huu kwa mara ya tatu mfululizo. Naona tena juu juu kabisa kule wachezaji wa Simba wakipita katika jukwaa kule upande wa kusini mwa uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona taratibu, mdogo mdogo kabisa. Namuona goalkeeper wa Simba Aishi Manula, Beno Kakolanya hapo, John Raphael Bocco nahodha, Mohamed Hussein Tshabalala, Adel Zahel wakiinama wakipunga mikono juu, ishara ya ubingwa kwa kweli. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Global TV, kwa kweli benchi la ufundi hakika ni wenye furaha mara baada ya kutoa ubingwa huo. Wanakuja taratibu. Namuona Pascal Wawa Sultan akikimbia akishangilia kwa madaha. Namuona Hassan Dilunga HD akiona Saidi Hamisi Ndemla pale wakibadilishana maneno matatu, ishara ya furaha. Najaribu wakipata picha mbalimbali kutoka kwa waandishi, wakisherehekea ubingwa wao. Kama unavyoona wakinyosha mikono juu, wakitupa mikono juu kwa mashabiki kuonyesha ishara ya ushindi na ubingwa. Taratibu kwa madaha. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyojionea hapo, wekundu wa Msimbazi Simba wanapita katika majukwaa taratibu, kiliweka chini. Anaenda kujipanga mstari kama unavyoona, wameshikana mikono kama unavyoona hapo, anainama 1 2 3. Oh! Oh! Oh!
Namuona Pascal Wawa pale, namuona John Raphael Bocco, Louis Miquissone, CLATOUS CHAMA, Gerson Fraga Vieira, wakienda vyumbani wakisherehekea ubingwa wao. Kwa kweli furaha imetanda katika dimba hili la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Namuona Francis Kahata pale wa mwisho.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.